Yes, ebana, kama tunavyofahamu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ile ya kombe la shirikisho inarejea rasmi msimu wa 2021 2022, na hii ni baada ya kutamatika kwa msimu huu wa 2020-2021 ambapo Al Ahly waliweza kuibuka na ushindi. Na taarifa ya kwanza ambayo ilitolewa na shirikisho la mpira barani Afrika ni kwamba michuano hiyo itachezwa kuanzia ile raundi ya preliminary, yani raundi ya awali ambayo itachezwa kuanzia Septemba ya 9, 10 na 11. Lakini pia baada ya hapo hatukufahamu kwamba ni lini ambapo draw itachezeshwa juu ya michuano hiyo ambayo ni ligi ya mabingwa Afrika pamoja na michuano ya kombe la shirikisho. Sasa hivi leo taarifa kutokea barani Afrika, yani shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetangaza kuwa draw ya michezo ya awali, yani preliminary ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup itapangwa siku ya kesho kutwa Ijumaa ya August 13 huko Cairo nchini Misri. Na kama jinsi ambavyo inafahamika, mwisho wa timu ambayo zilikuwa zinatuma orodha za wachezaji wake ambao watashiriki katika michuano hii ilikuwa ni siku ya jana August ya 10 mwaka huu 2021. Lakini pia imetoa updates ya zile nchi ambazo zitashirikisha timu nne katika michuano hii mikubwa ya ngazi ya club barani Afrika, ambapo tunajua Tanzania ni miongoni mwa mataifa hayo 12 ambayo yatashirikisha timu nne, kukiwa na timu mbili ambazo zimetoka nchini Tanzania na zitashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambazo ni Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Simba wakienda kama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Yanga wakienda kama washindi wa pili ama wameshika nafasi ya pili katika msimamo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kuna timu nyingine mbili ambazo zitakwenda kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, ambazo tunajua ni Azam FC alikamata nafasi ya tatu, lakini pia Biashara United kutokea kule mkoani Mara ambayo imekamata nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama inavyofahamika, michezo ya mkondo wa kwanza itachezwa kuanzia hiyo Septemba 10, 11 na 12. Kwa michezo ya marudiano katika hatua hiyo ya preliminary round itachezwa Septemba 17 na 19. Lakini pia katika msimamo kama nilivyoweza kukueleza, timu zetu nne zinaweza kuingia na tunaweza kuangalia tu jinsi gani ambavyo tunaweza kutarajia, ni vitu gani ambavyo tunatarajia sisi kama nchi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. The last time tumeingiza timu nne katika michuano hii ilikuwa ni msimu wa juzi, yani msimu wa 2019 2020, ambapo klabu ya soka ya Simba iliingia, Dar es Salaam Young Africans na wenyewe waliingia katika michuano hii ya CAF Champions League, alafu baadaye ikaja ikaingia KMC kwenye michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na Azam FC. Lakini kwenye performance wise ya timu zetu nne zilivyoingia haikuwa nzuri sana katika kipindi kile. Tukashuhudia Simba akitolewa mapema katika ile raundi ya kwanza na UD Songo, na ikawa ni moja kati ya season ambayo Simba ilikuwa imeonekana inaweza kufanya vizuri, lakini walitolewa tu raundi za mapema na klabu ya soka ya UD Songo. Kisha Dar es Salaam Young Africans yeye alisogea paka raundi ya kwanza ile, baada ya kuvuka ile raundi ya kwanza, baada ya kuwasukumiza nje Mbabane, alafu kisha wakasogea mbele katika raundi ya kwanza wakakutana na Zesco United wakasukumizwa nje na kutupwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na baadaye wakaja wakasukumwa nje na Pyramid FC. Kama unakumbuka mechi ilichezwa CCM Kirumba, na baadaye ikaenda kurejewa kule nchini Misri, ikawa ni safari tosha kabisa kwa mwalimu Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kipindi kile. Kwa hiyo timu zetu zikawa zimeishia hapo, hakuna timu ambayo ilisonga kufikia hata hatua ya makundi. Lakini pia kwenye kombe la shirikisho KMC walionekana pengine wangejitutumua, walipangiwa na timu kutokea Rwanda, lakini wakapigwa nje na ndani, wakaweza kusukumwa nje. Sambamba hivyo pia na Azam FC. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo kipindi ambacho tumeingiza timu nne hatukufanya vizuri kama nchi performance wise, tukiweza kumeasure ile performance yetu ambavyo tuliingiza timu nne. Sasa tunaelekea tena msimu mwingine baada ya Simba kufanya Vizuri timu ya nchi ikapata points ambazo zimeongeza ushiriki wa timu zetu hapa nchini Tanzania na kufikia tena timu nne, na hivi sasa Yanga na Simba wanaenda Champions League kama ilivyokuwa katika msimu ule, msimu wa juzi, lakini pia anaenda Azam FC pamoja na Biashara United. Biashara United anaingia kama surprise package baada ya kumaliza nafasi ya nne katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunakwenda ku expect nini ukiangalia vikosi vya timu zote nne ambazo zinakwenda kushiriki katika michuano hii mikubwa kabisa ngazi ya klabu barani Afrika? Ukiangalia Simba, wao Simba hawajabadilisha sana timu, japo usajili unaonekana kama nyota saba hivi tayari wameshasajiliwa, lakini ile cream ya kikosi cha kwanza bado haijabadilika sana, na ndio kitu ambacho kinaweza kikaipa faida Simba ukilinganisha na msimu juzi ule ambao walitolewa na UD Songo. Msimu ule Simba walikuwa na timu mpya sana, wakiondoka kina Emmanuel Okwi ambao walikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, kina Haruna Niyonzima, kina James Agyekum Kotei, lakini pia baadhi ya walinzi kina Nicola Gyan waliondoka, kina Asante Kwasi, baadhi ya nyota wengi sana ambao waliondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Simba ikasajili wachezaji wengi sana ambao walikuja kuchukua nafasi katika kikosi chao. Nawazungumzia kina nyota wengine hawa kutokea nchini Brazil, kina Wilker da Silva, wakaja kina Tairone Santos, kina Gerson Fraga, wakaja wote kuchukua nafasi, kina Deo Kanda, kina Francis Kahata hawa na nyota wengine wengi sana ambao Simba iliweza kuwasajili. Kwa hiyo Simba ilikuwa na timu mpya kuelekea katika michuano ile ambayo waliweza kutolewa raundi ya kwanza na UD Songo, lakini tofauti msimu huu Simba hawana timu mpya, bado ile cream ya nyota wake ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita ipo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wana struggle bado kutengeneza timu hiyo, ni kitu ambacho kiko real, kwa sababu ukiangalia kwenye orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameondoka ama wanaondoka msimu huu, idadi yao ni kubwa, ukianza kwa Farouk Shikalo, Lamine Moro, Tuisila Kisinda, Rosain, Haruna Niyonzima, Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos, Michael Sarpong pamoja na Fiston Abdul Razak. Hawa ni tayari, yani ni confirmed kwamba hawapo, yani hawatakuwepo na Yanga msimu unaokuja. Lakini pia Saido Ntibazonkiza bado haijajulikana kama uwezekano wa kurejea katika kikosi upo, japo inasemekana au yeye mwenyewe amekuwa akitweet kwamba ana mkataba na Yanga na atarejea kuitumikia timu. So unaweza kuangalia Yanga wanatengeneza timu, hatuwezi kuwa na uhakika kwamba Yanga wana uwezekano wa kwenda kufanya mambo makubwa au tu account Yanga kwamba ni hatua yao ya kwanza ni kufika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sambamba pia na hivyo, Azam FC na wenyewe wanatengeneza timu kwa sababu tumeona aina ya sajili ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Azam wana kundi la wachezaji wakubwa ambao wameweza kuwasajili na wachezaji ambao ni quality players ambao wametoka katika mataifa mbalimbali. Sasa ya kazi kubwa inabaki kwa mwalimu George Lwandamina the Chicken Man kuhakikisha kwamba anageuza kundi hilo la wachezaji kuwa na timu bora. Na kama unakumbuka hata Azam wakati wanaanza msimu uliopita, msimu huu ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ubingwa, Azam aliongoza ligi, alicheza michezo 7 unbeaten, akacheza michezo hiyo 7 bila kuruhusu bao lolote, akaonekana Azam yuko kwenye track na anaweza kutafuta ubingwa, lakini mwisho wa siku timu yake ilianza kupoteana na baadaye akaja kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo Azam kusajili vizuri sio tu ni chachu, hapana, bali inatakiwa mwalimu wake George Lwandamina ahakikishe kwamba anakwenda kutengeneza timu ambayo itakwenda kushindana sio tu katika ligi ya ndani, lakini pia katika ligi ya mabingwa, ligi hiyo ya CAF Confederation Cup ambayo wanakwenda kushiriki msimu huu wakiwa ni wawakilishi kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo nafasi zetu ndio hizo. Biashara United sifahamu nafasi yao kusema ukweli, lakini wanatakiwa wapo wafanye focus kidogo kwenye kusajili, lakini pia kuhakikisha kwamba hawaweki focus kubwa kama ile KMC walioweka, wakaja wakajikuta wanatafuta nafasi ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tunajua msuli wa kifedha wa Biashara United hauwawezi kuwawezesha wao waweze kupambana katika ligi hiyo ya CAF Confederation Cup na kuhakikisha wanasonga mbali na hatimaye kuweza kufika hata hatua ya makundi. Kama watafanikiwa hivyo ni bahati tu. Tumeona Namungo msimu uliopita bahati bahati hizi na majanga ya COVID-19, lakini Wanakuja kupambana wasishuke katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa tunaweza kuona hiyo Biashara United wanatakiwa wajipange hivyo kwenye michuano hii ngazi ya klabu barani Afrika. Hayo ni ya kwangu na mimi nimeweza kuona kwa jicho langu baadhi ya vitu ambavyo tunaelekea katika msimu mpya huu, kama draw ambavyo inaelezwa itachezwa siku ya kesho kutwa ya Agosti 13 kule Cairo nchini Misri. Naomba wewe uniachie comment yako. Unakumbuka mara ya mwisho Tanzania kuingiza timu nne ilikuwaje, na sasa tunakwenda tena kuingiza timu nne. Unahisi ni timu zipi ambazo zitafanya vizuri na angalau kutinga hatua ya makundi katika michuano hii?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.